Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi CCM imethibitisha rasmi uteuzi wa Balozi Dr. Asha-Rose Migiro kuwa katibu mkuu wa chama hicho tawala. Taarifa hiyo imetolewa Agosti 23 na aliyekuwa katibu wa Itikadi, Uenezi na Mafunzo wa CCM Amos Makalla alipokuwa akitangaza pia majina ya wagombea nafasi ya ubunge watakaosimama kupitia tiketi ya chama hicho. Dr. Migiro, mwanadiplomasia na mwanasiasa mwenye uzoefu wa muda mrefu, amewahi kushika nyadhifa kadhaa za kitaifa na kimataifa. Aliwahi kuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki kati ya mwaka 2006 hadi 2007 kabla ya kuteuliwa na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa wakati huo Ban Ki-moon kuwa naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa mwaka 2007. Uteuzi huo ulimfanya kuwa mwanamke wa kwanza kutoka Afrika kushika nafasi hiyo ya juu kabisa katika historia ya Umoja wa Mataifa. Aidha, Dr. Migiro amewahi pia kuwa waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, watoto kuanzia mwaka 2000 hadi 2006 ambapo alijipatia sifa kubwa kwa kupigania haki za wanawake na watoto pamoja na kusimamia ajenda za maendeleo ya kijamii nchini. Baada ya kumaliza kipindi chake Umoja wa Mataifa, Rais wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete alimteua kuwa waziri wa Katiba na Sheria mwaka 2014. Aidha, aliwahi kuteuliwa kuwa balozi wa Tanzania nchini Uingereza, nafasi aliyotumia kukuza diplomasia ya nchi na kuimarisha uhusiano wa kimataifa. Dr. Asha-Rose Migiro ambaye ni msomi wa sheria na mwenye shahada ya uzamivu PhD kutoka Chuo Kikuu cha Konstanz Ujerumani, anatajwa kuwa mfano wa kuigwa kwa wanawake katika uongozi barani Afrika. Uteuzi wake kuwa katibu mkuu wa CCM unatazamwa kama hatua muhimu katika kuimarisha ushawishi wa chama hicho kuelekea uchaguzi mkuu ujao. Hii ni ripoti ya Media Express, mimi ni Hassan Magulumali.